Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Mwokozi na Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nakusalimu kwa mara nyingine tena na nikukaribishe. Mimi naitwa Paul Mashel au jina la zamani Davistar Mata. Karibu sana mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, karibia sana hapa. Hii ni darasa, makutano, madhabahu, kanisa la hewani ambalo mara nyingi karibia kila siku tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kufahamu siri za Mungu na siri za ufalme wa giza pia, kwa sababu zote tunazifahamu hapa kupitia watu mbalimbali, watumishi mbalimbali. Wanakuja wageni kila siku, lakini pia wanakuja watu tofauti. Mimi mwenyewe yako ambao nilioneshwa, na leo pia nitakueleza baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na huu ni mtiririko ambao tumekuwa nao karibia kila siku sana. Tunajifunza mbinu za rohoni ambazo ufalme wa giza shetani anazitumia kuleta uharibifu kwa watu. Lakini wakati huo huo hizo mbinu Mungu anatufunulia hizo siri tuzijue, kwa sababu shetani hata siku moja hawezi kuifunua siri yake. Shetani hawezi kufunua. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu anatujua, dunia ya sasa tulionayo ni dunia inaanzia rohoni. Kwa hiyo anatupa kujua kwa mafunuo, maono na vitu vya waziwazi, tujue siri za rohoni za shetani ili tuweze kumjua na kumshinda. Kwa hiyo nikukaribishe sana mwana wa Mungu, karibu sana hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana. Na leo mimi napenda kushuhudia kufundisha, kueleza, kushuhudia kwa matukio. Yako matukio ambayo nimekutana nayo mimi, yako matukio ambayo mwingine Mungu ananiletea, ananifundisha kupitia picha fulani. Naweza nikakaa hivi nikaletewa. Unajua Mungu anavyofundisha, anafundisha kwa namna mbalimbali. Vingine una experience wewe, vingine unaweza kuwa umekaa maono ya wazi wazi au picha za wazi wazi, anakuletea kitu fulani, unaona, unajifunza, anakwambia hivi hivi, unaona hivi, kwa hiyo utakuwa unafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ukikutana na mtu wa namna hii. Kwa hiyo leo ni siku nyingine ambayo tunakwenda kujifunza neno la Mungu, mbinu za adui kupitia mbinu za Mungu ambazo anatupa ili tuweze kuzijua na kukaa sawa na kufanya maombi ili tuwe salama muda wote na wakati wote, sisi na vizazi vyetu na familia yetu, familia zetu. Sasa basi, kuna jambo ambalo Mungu alinifunulia akanionyesha wazi wazi. Jambo hili napenda nishare na wewe. Alinionyesha lakini kwa watu wengine namna ambavyo vitu vinavyofanyika. Iko hivi, alinionyesha namna ambavyo shetani anambadilisha mwanaume kuwa shoga. Namna ambavyo shetani anambadilisha mwanaume mpaka kufikia hatua yule mwanaume anakuwa shoga, na anavyobadilisha mwanamke mpaka kufikia hatua ya anakuwa msagaji. Shetani ndio kazi yake. Sasa iko namna ambavyo anafanya, na yeye akiamua shetani make hachagui, anaenda kwa yoyote yule kujaribu hilo jambo, hata kwako. Kama hajawahi kujaribu anaweza akakujaribu siku moja. Kwa hiyo lazima umjue na ujue mbinu zake ili uweze kushinda jambo hilo. Sasa nitaanza kwa kushuhudia. Viko vitu kadhaa ambavyo Mungu alinionyesha ambavyo nitakueleza taratibu. Twende taratibu. Kuna namna ambavyo huwa anafanya mpaka nafikia yule mtu anakuwa ile hatua ya mwisho. Sasa siku moja nilikuwa niko mahali fulani, Mungu akaniletea ile picha. Nikaona namna ambavyo, kwa sababu kwanza niliona yuko aliletwa picha ya mwanaume kamili kabisa, yuko vizuri yule mwanaume, sawa. Ili maono ni kitu cha waziwazi. Maono ni kitu cha waziwazi, yani unaonyeshwa jinsi inavyokuwa. Nikafunuliwa, nimekwambia nitakusimulia kote, alafu nitakushuhudia watu ambao mimi walikuwa wananipigia simu wenye kesi za namna hiyo. Unakuta mwanaume anaingiliwa kinyume na maumbile na mapepo na majini, ni mwanzo wake, baadaye mtu anakuja kuwa shoga. Lakini wako wanawake ambao wamenipigia simu na nimewaombea, ambao walianza kuwa wanaona katika ndoto wanaingiliwa na wanawake. Yaani ni mwanamke lakini anaona anashiriki tendo la ndoa na mwanamke mwenzie kwenye ndoto. Roho ya usagaji, jini hilo linaanza kumfanya, lakini baadaye mwanzo wake linataka mtu aangukie kwenye usagaji. Kwa hiyo twende taratibu, mwana wa Mungu. Ninayo Biblia, lakini ninayo simu kwa ajili ya kuangalia muda hapa. Nimeweka hapa, hii hapa simu.
Lakini pia ziko notes kadhaa ambazo nimeziandika kwa mtiririko na baadhi ya maandiko ambavyo nimeweka hapa ili kitu chochote unapokieleza lazima ukieleze kwa utaratibu, kwa namna ambavyo matukio nilivyokuwa naoneshwa na vitu vyote. Sasa siku ile nikaona yule mwanaume akaja pale mbele. Alivyokuja pale mbele, Mungu akaanza kunionyesha. Nikaona pepo. Shetani katika ulimwengu wa roho, yani Mungu anapokufunulia shetani au pepo, anza kukufunulia katika namna, anza kukuletea picha ya nyoka. Kuona nyoka, unaweza kuona ni kiumbe fulani ambacho sio mwanadamu lakini ni kiumbe. Sawa, nikaona sasa. Alivyokuja, nikaona yule mwanaume alivyokuja, haya mapepo yalikuwa mengi, yakaanza kumbadilisha huyu mtu katika ulimwengu. Huyu mtu nilionyeshwa yupo katika ulimwengu wa roho. Sawa. Vita yoyote ya shetani akibadilisha mtu, anaanza kumbadilisha roho. Ina maana ni nafsi ya yule mtu inaanza kubadilishwa. Yule mtu alikuwa yuko vizuri, ni mwanaume kabisa, vizuri kabisa. Cha kwanza walianza kubadilisha huku juu kichwani mwake. Yule mtu ni mwanaume, ana nywele za kiume kama kawaida, lakini yale mapepo yakaanza kubadilisha zile nywele. Huyu mtu badala ya kuwa na nywele za kiume kama hivi, yule mtu akaonekana amesuka. Yakabadilisha zile nywele za kawaida, yakaweka nywele za kusuka, yani akamwekea nywele ya kusuka. Na mtu huyo kiasi ambacho imefikia hatua hiyo, maana mapepo yameshamkamata, yamekamata ile nafsi, yaliweka mbinu yakakamata ile nafsi. Mtu huyu ni yule ambaye hayupo ndani, hajapatana na Yesu hivi 100%. Hata kama upo kanisani, walionipigia mimi kuniomba hizo nini, wapo makanisani na wanasali. Ina maana shetani anafuata watu mpaka kanisani. Kwa yule mwanaume nikaona akabadilisha nywele zake, zilikuwa za kawaida hivi, wakamwekea manywele ya hizi saluni wanaita bleach, sijui bleach, yani nywele za kisasa, wanawake wa kisasa zile wanaweka wale walikileoleo wale, akawekewa zile bleach, mwanaume bleach za kike. Hii wakaja kwenye masikio akawekewa heleni, yale mapepo yakamvalisha hereni. Sawa. Ikaja kwenye uso, kwenye hizi umu wakampaka vitu, nafsi yake sijui wanaita wanja, sijui ni nini, wanajua wanawake. Mnajua wanawake mnaotazama, wakampaka vitu humu na humu wakapaka. Na hizi kucha, unajua wanawake wanaweka nywele nini bandia hizi nini? Sasa ukumbuke huyu namzungumzia ni mwanaume ambaye anabadilishwa, alibadilishwa, akawekewa na hizi wanaita kope ndefu, akawekewa ndefu. Alafu uso ukafanywa makeup, alafu ile uso wake ule wa kawaida wa kiume ukafanywa hivi, ukangolewa, ukaondolewa. Alafu wakatafuta sura ya kike wakaiweka, na macho wakayaongeza yakawa kama macho ya kike. Mdomo huu ukapakwa zile wanaita za kike nini, zile rangi lip shine sijui nini, makeup hizi mdomoni wakaweka. Ndevu hizi zikanyolewa, hazipo. Kwa sura yake ikawa ni sura ya kike. Kwa kuanzia kichwani hapa kwenye masikio mpaka hapa kwenye shingo, wakabadilisha shingo, sio shingo tena ya mwanaume iliyokaza. Mapepo yakaweka hivyo vitu bandia. Ukumbuke vitu vyote hivyo wanavyovifanya wanaviweka juu ya mtu. Ina maana nikisema wameondoa hivi hii sura, haimaanishi kwamba katika ulimwengu wa mwili wameiondoa au kwenye ile nafsi wameiondoa. Vile vitu mtu anakuwa navyo vya kwake, ila wao juu yake wanabandika hivyo vitu vingine. Ni kama vile lingozi jingine wanaliweka juu ya mtu, lakini linakuwa na vitu vya kike. Kwa wanabandika ile sura, macho yake mtu yanakuwepo, lakini juu yake wanaweka vitu vingine, macho mengine ambayo wanayabadilisha. Umenipata vizuri? Ukija kutoka kwenye shingo akaja huku chini, alivyokuja huku chini, mikono hii wakaibadilisha ikawa ni mikono ya kike, mikono laini. Bwana sifiwe, tuko pamoja. Mikono hii wakaibadilisha ikawa ni mikono ya kike. Ukija kwenye vidole huku, hivi vidole wakavipaka rangi hivi, vidole hivi wakavipaka rangi. Hapa kuna masomo mawili na kueleza. Somo la kwanza, vitu ambavyo Mungu hataki mwanamke avitumie. Alafu fikiria katika ulimwengu wa roho, nikaona majini, vitu hivyo hivyo pia yakamvalisha mwanaume ili awe shoga. Na maanisha hivi, Mungu aliniambia niwaonye wanawake wanaopenda kupaka rangi kucha. Mungu akasema hawataingia mbinguni. Wanaoweka rasta, kuweka hizo bleach, kuweka kuchonga chonga vitu, kupaka paka vitu fulani, hivyo sio vya Mungu. Sasa nikiunganisha na hili tukio ambalo niona shetani anambadilisha mtu, najua vitu ni vile vile vya majamaa yanabadilishaga watu. Sasa basi, kucha za yule mwanaume zikabadilishwa, zikaweka kucha, ilikuwa ni rangi ya pink, zikawekwa rangi ya pink zile kucha za yule mwanaume, akabadilishwa. Kuja hapa kwenye kifua, mwanaume hana maziwa, lakini wao wakatafuta maziwa. Ukumbuke ni nafsi wanaibadilisha, Wakaweka maziwa kwa mwanaume hapa, kwa maziwa yakawa hivi, yakawa hivi. Wakati wanabadilisha hivyo vitu, huyu mtu anakuwa amemvua mavazi. Mavazi yani yanakuwa ulimwengu wa roho huwa una mavazi, nafsi inavaa mavazi. Huyu mtu alikuwa yuko uchi. Sawa, kwa hiyo wanaanza kumwekea hivyo vitu. Kwa hiyo wanafanya operation ya kijini, ya kipepo, ya kishetani kumbadilisha mtu. Kwa hiyo walivyomalisha kwenye mavazi, wakaja mpaka kwenye kiuno. Kuja kwenye kiuno sasa, hapa kuna sehemu. Kila mwanaume na mwanamke, naangalia muda, ana sehemu za siri. Si unajua? Kwenye sehemu za siri za kiume nafikiri kila mmoja anajua. Mwanaume unajua sehemu zako, mwanamke unajua sehemu za mwanaume zinavyokuwa. Iko hivi, sehemu za mwanaume si ziko wazi, mfumo wake sile nani imetokea nje. Wao walifanya kitu kimoja. Ile sehemu walitafuta ngozi, ni kama ngozi nyingine ambayo kama ile ngozi ndani yake ina mfano kama vile wa ile sehemu ya kike. Kwa hii sehemu ya kiume ya mwanaume yani kama vile unaona imekaa hivi hapa, wao wakailaza hivi, ikalala kabisa hivi. Kwa ile ngozi yao wakaiweka ikalala hivi juu ya ile sehemu ya kiume. Kwa ile sehemu ya kiume ikalala, alafu juu ikapita ile ngozi nyingine ambayo ile ngozi nyingine ina sehemu ya kike. Ina sehemu ya kike, yani ina sehemu ya kike. Umenipata vizuri? Structure ni ile ile. Wanawekaga vile na nywele pale zikawepo, wakaweka pale. Walivyomaliza pale wakaja kwenye makalio. Makalio pia wakaongeza, wakaweka. Yule mwanaume akawa katika ulimwengu wa roho akaonekana pia ana makalio. Njoo ikaja kwenye mapaja, mapaja wakayabadilisha, wakayafanya kuwa laini na makubwa, na hips za mwanamke, hips akawa nazo. Umenipata vizuri? Kuja kwenye miguu pia miguu ikabadilishwa mpaka kwenye vidole vya miguuni wakabadilisha na wakapaka rangi pia na kwenye vidole vya miguuni. Kwa hiyo huyu mtu kuanzia kichwani, nafsi hiyo ya mtu, ya huyo mtu, mpaka kuja kwenye nyayo za miguu, mtu huyu akabadilishwa akawa ni mazima mwanamke. Katika ulimwengu wa roho ukimtazama ni mwanamke, lakini katika ulimwengu wa mwili anaonekana ni mwanaume. Haikutosha, baada ya hapo wakamvalisha mavazi. Yako mavazi fulani ambayo wanawake wa siku hizi wanayavaa, au niseme kama vile watu wa pwani pwani kidogo wanayavaa. Huwa kuna dela, alafu lile dela lina nguo ya kufungia, lina nguo ya kufungia, kufunga kama vile kikanga cha ile dela ambacho kinafanana rangi na ile dela. Kwa hiyo akamvalisha lile dela, afu akafungwa na ile kanga kwenye kiuno. Huyu mtu mwanzo mpaka mwisho akawa ni mwanamke katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwamba hivi walivyokamilisha hili tendo, mtu huyu ambaye ni mwanaume sasa katika ulimwengu wa roho amekuwa mwanamke. Nini kinafuata? Huyu mtu anaenda kuwa shoga. Hapo hapo ataanza kusikia shauku ya kutaka kuingiliwa, kwa sababu kumbuke, kama amebadilishwa, manake kuna jini ambalo baada ya kumbadilisha kuna jini limekaa ndani ya huyo mtu, ndani ya hiyo nafsi, limekamata hiyo nafsi. Ina maana liko ndani ya huyo mtu. Ina maana hilo jini linaanza kufanya kazi ya viungo vya huyu mwanaume, kwa sababu limembadilisha. Ukumbuke ile sehemu ya kiume imelazwa chini. Kama imelazwa chini, imewekwa sehemu ya kike pale, lakini sehemu ya kike haitaingiliwa ile. Ina maana shoga mwanaume, si unajua kiasili, ina maana ni wale anakuwa anaingiliwa kinyume na maumbile, shoga. Umenipata vizuri? Sehemu itakayotumika ni ile nyingine, sio hii ya kike. Umenipata vizuri? Katika ulimwengu wa roho, mtu huyu ataonekana anaingiliwa sehemu kama ile ya kike ambayo wao wameweka pale, umeweka kile kikitu pale, ile ngozi ya kike. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili, mtu huyu ambaye ni mwanaume anakuwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Bwana Yesu asifiwe, kwa maana ni shoga. Bwana asifiwe. Sasa mtu huyu akishabadilishwa hivi completely, akiwa hivi, kuna vitu kwake vinaanza kutokea. Cha kwanza, anaanza kuingiwa na hofu, hofu ya kuogopa wanawake, hofu ya kuogopa tendo la ndoa. Na mtu huyu mwanaume huyu hata akikutana na mwanamke, hata kama ni haijalishi kama ameoa au hajaoa, sababu majamaa mapepo yenyewe yanakujaga wakati wote, akikuvamia imefika. Mtu huyu ataanza kupata hofu ya kushiriki tendo la ndoa, ataanza kuogopa mwanamke. Ndio wale ambao unakuta ameingia ndani ya tendo la ndani na mwanamke kwenye kitanda, anashindwa kufanya hilo jambo. Kwa nini? Pepo aliyoko ndani mwa huyo mtu analeta hiyo hofu. Jambo la pili, mtu huyu kuna vitu kadhaa ambavyo anaweza akajisikia.
Viko vitu kadhaa ambavyo mapepo mashetani yanaweza akamwambatanisha navyo. Yanaweza akamwambatanisha na roho ya usagaji, roho ya usagaji, roho ya kujichua, anaweza kaambatana nayo. Mtu yote ambaye anajichua, mwanaume ambaye anajichua, mara nyingi huwa shauku huwa ya kufanya lile tendo kwanza anakuwaga anaogopa wanaume. Aje na wanaume, anaogopa wanawake. Kwa hiyo ile hamu ya kukutana na wanawake inakuwa haipo. Alafu ukumbuke, kwa sababu anatawaliwa, ina maana haamui yeye, na pepo aliyoko kwenye nafsi yake ndio linaamua. Haijalishi mtu huyu awe yupo kanisani au yuko nje ya kanisa, sababu makanisani pia ni mateka watu. Sio kanisa lina nguvu la Mungu, alafu nguvu ya Mungu inatakiwa iwe ndani yako. Umenipata vizuri? Niangalie muda. Kwa hiyo sasa mara nyingi mtu huyu anakuwa anafanyiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata vizuri? Sasa basi, jambo hili na mwanamke hivyo hivyo, mwanamke pia yoyote shetani anapoanza kumbadilisha kuwa msagaji, shetani anapotaka kumbadilisha mwanamke kuwa msagaji, maanake kama alivyofanya kwa mwanaume ndivyo ambavyo pia anafanya. Ina maana atamwanzia kichwani. Mwanamke si una nywele za kike, shetani atabadilisha hizo nywele, anaweka nywele za kiume, anaweka nywele za kiume, kichwa cha kiume, macho anaweka macho ya kiume, sura anaweka na kuvalisha sura ya kiume, masikio ya kiume, shingo imekaza ya kiume, ulimwengu wa roho unazungumzia, mikono itakuwa ni shupavu ya kiume. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukitoka hapo ukishuka huko chini mpaka ile sehemu ya maziwa atayakata. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho utaonekana huna maziwa. Mwanamke ambaye shetani anambadilisha awe msagaji. Mwisho wa siku atakwenda mpaka sehemu yake ya siri. Ile sehemu ya siri shetani ataiondoa ya mwanamke na kisha ataweka sehemu ya kiume. Yaani mwanamke atabadilishiwa sehemu ya siri, atawekewa sehemu ya kiume. Ulimwengu wa roho, nafsi waga inabadilishwa. Ni feki, lakini usipoishughulikia inafanya kazi. Viungo vile vinafanya kazi. Akiwekewa hiyo, ina maana katika ulimwengu wa roho makalio ataondolewa, ule ulegevu ulegevu utaondoka kwenye ulimwengu wa roho, yani atafanywa kuwa mwanaume. Utakwenda mpaka chini, atakuwa hivyo. Mwanamke huyu akishabadilishwa akiwa hivi, viko vitu kadhaa ambavyo na yeye anaanza kuvihisi au kuvitamani. Cha kwanza, ataanza kudharau wanawake wenzie. Kama ameolewa ndani, ataanza kumwona mwanaume ni kitu gani. Ataingiwa na roho ya masturbation. Asipoona masturbation, ataingiwa na roho ya kuanza kufanya lile tendo katika ndoto. Yaani mapepo yaliyoingia ndani mwake, huyu mwanamke ataanza kuota ndoto anafanya lile tendo na mwanamke mwenzie kwenye ndoto. Lakini huwa sio mwanamke, lile huwa ni jini. Yaani kifupi, ataona anasagana na mwanamke kwenye ndoto mwenzie, lakini katika ulimwengu ule wa roho ile sio, ni jini, sio mwanamke yule. Jini anamwanzia hivi huyu mwanamke tabia hii. Hata kwa mwanaume pia yeye pia uwaga baada ya lile jambo uwaga wengine katika ulimwengu wa roho shetani anaanza kuwaingilia wanaume. Yako majini, mapepo ya hivyo ambayo yanawaingilia wanaume kinyume na maumbile. Ni mwanaume anaota ndoto anaingiliwa kinyume na maumbile, na wanawake wanaota ndoto wanaingiliwa na wanawake wenzao. Kwa hawa wote wanataka kubadilishwa. Usiposhughulikia hilo jambo, litatoka katika ulimwengu wa roho, litakuja mwilini. Mwilini ina maana kama mwanaume utaanza kuwa shoga, kama ni mwanamke utakuwa msagaji. Shoga yoyote ulimwenguni, msagaji yoyote ulimwenguni, elewa usagaji sio wa kwake, haujatoka kwake wala haujatoka kwa Mungu, umetoka kwa shetani. Shetani anaanzia watu mpaka watoto wadogo, anaanzia kuwabadilisha watu. Na shetani huwa na tabia, kisha ona watu wana hatima kubwa, anaanzia wakiwa watoto wadogo. Liko jambo moja ambalo Mungu alinionyesha. Siku moja nikaona, nikaletewa picha mtoto mdogo pia. Siku zile zile nikaletewa picha, nikaona mtoto mdogo, shetani linataka kumwingia. Mtoto mdogo hata miaka miwili hajafikisha, lakini nikaona pepo linataka kama vile kumwingilia yule mtoto. Katika ulimwengu wa roho huwa inawezekana, kwa sababu zile ni roho. Umeelewa vizuri? Ina maana shetani akianzia kumwingilia huyu mtoto mdogo, ina maana anaanza kumwekea vile vitu tangu akiwa mtoto mdogo. Ina maana yule mtoto akienda, kama wazazi hawana wokovu, hawana macho ya rohoni, huyu mtoto ndio yule inafikia hatua unaanza kuona mtoto anaanza kuwa na tabia za kike, mtoto mdogo, lakini unaona mbona kijana wangu Ana tabia za kike, mbona mtoto ana tabia za kike, anapenda vitu vya kike, labda wa kiume, lakini labda unapenda vitu vya kike, au kama ni wa kike unamuona ana tabia za kiume, mtoto mdogo mara unamuona mlegevu, mara anapenda kucheza na yeye ni wa kiume unaona anapenda kucheza na mabinti, yeye ni wa kike unaona anapenda kucheza na wanaume. Vitu fulani unapoanza kumuona ukumbuke, wai mapema, wai maombi, sio mtoto, liko pepo shetani ambalo lishamwandaa, lishamvamia huyo mtoto. Shughulika na maombi na huyo mtoto, ile pepo litaondoka na atakaa vizuri huyo mtoto vizuri kabisa. Umenipata vizuri? Kwa hiyo yako matukio mengi. Siku nyingine nikaona nikapelekwa kwenye nyumba fulani. Mbinu nyingi ambazo shetani anazitumia ili kumvamia mtu. Nikaona ile nyumba kuna mtu amelala mule ndani kwenye ile nyumba. Lakini nikaona pepo pale lilikuja kwa mfano wa shoga. Ni mwana ukimtazama hivi ni shoga, lakini nilijua ile ni pepo. Limetembea, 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 likafika karibu na kwenye ile nyumba. Lilipofika karibu na kwenye ile nyumba, jambo la kwanza lilichokifanya likasimama getini. Linatafuta mlango wa kuingia mule ndani, au linasubiri huyo mtu akitoka nje limvamie. Na ukiona mpaka hivyo limemwekea mtego, manake mtu huyo amekuwa target kwao. Kwa hiyo likimvamia, manake linambadilisha huyo mtu. Ziko njia nyingi ambazo pepo anaweza akakuvamia. Wakati mwingine kama hivyo au akifunguliwa mlango likiingia ndani, manake limeingia, likikaingia ndani yako limeanza kufanya, linaanza kukufanyia hivyo vitu. Wakati mwingine nikaona yana njia, yana mbinu nyingi. Choo ni malango ya kuzimu. Wakati mwingine inaweza likatokea chooni, lakini ni jini. Ila Mungu anaweza akakuletea, akaniletea picha ya mwanaume. Katoka kule kwenye lile choo, nikaona anataka kuingia kwa mtu. Alipokuwa anataka kuingia kwa mtu, maana yake nini? Nilikuwa nataka kumvamia yule mtu. Akimvamia, akishaingia, baadaye alianza kumbadilisha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ziko mbinu nyingi ambazo shetani anaharibu watu wa Mungu. Na hizi mbinu zote shetani anazitumia kwa vitu kadhaa viwili. Cha kwanza, anataka watu wawe na tabia za usagaji, tabia za ushoga, tabia za mwanaume kuwaingilia wanaume wenzie, au mwanaume kuwaingilia wanawake. Hizi zote pepo ni huyo huyo mmoja, matukio ni hayo, shetani ni huyo huyo. Usije ukaona sio tu yule anayeingiliwa, hata yule mwenye tabia ya kuingilia wengine, tayari huyo pepo wa namna hiyo yuko ndani ya huyo mwanaume ambaye ana tabia ya kuingilia wenzake. Na pepo yuko hivi, shetani hapendagi mtu ndugu. Anaanza na huyu, huyu ameanza kuingilia, pengine ameanza kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Bwana asifiwe. Lakini baadaye akianza kuingilia wanawake, shetani wagahaririki. Baadaye ataanza kumpa matamanio huyu mwanaume kuwaingilia wanaume wenzie, ataanza kuwaingilia wanaume wenzie. Lakini yuko mwanamke ambaye anavamiwa na hilo pepo ambalo la kutaka kuingiliwa kinyume na maumbile. Yuko mwanamke ambaye anavamiwa na hilo pepo. Mwanamke huyu shetani analenga, anaweza kuwa yupo kwenye ndoa au hayupo kwenye ndoa. Shetani anataka amuharibu mapema huyu mtu au avunje ndoa ya yule mwanamke ambaye kwenye ile ndoa. Shetani ana namna nyingi, anaweza akamtafuta mwanaume kwa ajili ya hilo jambo kulileta kwenye ndoa au kwenye familia. Anaweza akamtafuta mwanamke kwa ajili ya kuleta hilo jambo kwenye ndoa au kwenye familia. Yaani yeye jamaa hachaguagi, anaangalia kwenye ulegevu wapi ambako kuna roho legevu legevu, hakuna roho wa Mungu yani. Alafu yeye anaingia. Sasa huyu shetani akiingia kwa mwanamke, kinachotokea ni hivi. Ukumbuke ataanza kubadilishwa. Umeelewa vizuri? Akianza kubadilishwa, ataanza kubadilishwa sehemu zake za maumbile. Huyu mwanamke katika, hata kama yupo, tuna kesi nyingi, wewe umeshasikia, wako wanawake wengine ni kanisani, wengine unaweza kukuta ni mchungaji au mke wa mchungaji, wengine vijana kanisani na walioko nje ya makanisa, kwa sababu shetani yeye hana huruma na mtu yoyote. Yeye anachukua wowote wale kuwavamia. Kwa mwanamke huyu ambaye anaanza kuvamiwa, ile roho inaanza kuingia ndani yake. Akianza kuingiwa na ile roho ndani yake, shetani anachokifanya anaanza kumpa marafiki katika ulimwengu wa damu na nyama, marafiki ambao wanafanyaga hayo matukio. Kama kuna marafiki ambao wanapenda kuingiliwa kinyume na maumbile, yeye huyu mwanamke ataanza kukutana nao. Sio lazima akutane nao, lakini ukumbuke, kwa sababu ameshaingiliwa, yule mwanamke au mwanaume ambaye anataka pepo anataka kufanya hivyo vitendo, wataanza kufanya ile hali ya kumasturbate. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwanamke huyu ataanza kusikia hamu la kujaribu kufanya lile jambo.
Umeelewa vizuri? Ndio yule ambaye akikutana ataanza kutafuta, kama yuko kwenye ndoa au yupo na mtu wake. Tunazungumza mambo yote. Wako wengine wanafanya mambo lakini hawajaoana. Tunazungumza ili kila mtu apone. Bwana asifiwe. Dhambi, uzinzi ni dhambi. Hauruhusiwi kufanya hivyo ukiwa hata kama hujaoa. Sasa basi, mwanamke huyu huwa ataanza kutafuta kwa sababu kuna roho ndani yake. Alafu roho ni nazungumza pepo, jini, amekaa ndani ya huyo mtu, amekamata ile nafsi. Na kwa kuwa ameikamata, huyu mtu hawezi kuamua jambo lolote yeye kwa nguvu zake na akalishinda, isipokuwa ile roho ndo ina nguvu, na ikiamua lolote itamfanikisha huyo mtu, atalifanya hilo jambo. Kwa hiyo mwanamke huyu ataanza kutafuta mwanaume. Kawaida tu, hata kama hakuwahi kushiriki, ataanza kukutana na mwanaume. Shetani atamkutanisha na mwanaume ambaye na yeye ashafanyaga hivyo vitu, au na yeye ana shauku ya kujaribu kufanya hivyo vitu. Mwisho siku atajikuta amejaribu vile vitu. Wakishajaribu vile vitu, mwana wa Mungu, umeingia kwenye mtego. Manake hata kama kulikuwa kuna katheruthi kidogo karoho ka Mungu ambacho kalikuwa kana kukataza usifanye lile jambo, lakini ile roho ya shetani ikakuzidi, manake unapofanya siku ya kwanza, hata ile theruthi ndogo ya roho ya Mungu ilikuwa iko ndani yako inaondoka, kwa sababu Mungu hapatani na dhambi. Bwana ni mtakatifu, Roho Mtakatifu yeye anakaa mahali patakatifu. Kwa hiyo unapoingia kwenye mtego huu, au huyu mtu akiingia kwenye huu mtego, ameingia mazima. Ina maana shetani anaanza kumtawala moja kwa moja. Ina maana hapo shetani sasa kazi yake anaanza kumkutanisha huyu mwanaume, anaanza kumchochea amuingilie huyu, na anaanza kumpa pia, shetani haridhiki, anaanza kumfanya huyu mwanamke anaanza kuwa na ile hali ya kutoridhika, yani roho ya uzinzi, yani mavitu vitu mengi, roho chafu chafu zinaingia hapo. Ina maana huyu mwanamke ataanza kutafuta wanaume wengine, ataanza kutafuta. Shetani ana tabia kumfanya mtu asiridhike. Ukumbuke anataka kumpeleka mtu jehanamu, alafu amtoe mtu kwenye uwepo wa Mungu, alafu kumzuia mtu kupata baraka za Mungu, sababu matendo haya machafu yanazuia mtu kupata au kupokea baraka za Mungu. Ina maana mtu huyu ataanza kuwa mtumwa, shetani atamkutanisha na watu wengine, atamkutanisha na watu wengine. Mwanamke huyu ataharibiwa, kama ni kijana mwanaume ataharibiwa. Kwa mambo ni hivi. Sasa basi, mwana wa Mungu, hivi ndivyo ambavyo shetani huwa anafanya. Mtu yoyote, kama ikikutokea wewe au kama uko wewe unasikiaga hali ya kutaka kujaribu hilo jambo hata kama hujawahi kufanya, ukumbuke jamaa na kunyemelea shetani. Kama ni wewe ushawahi kufanya, kama umeacha sawa, Mungu amekusaidia. Kama bado unaendelea, kwa sababu tunazungumza kila mmoja na kesi yake, na shetani ana tabia moja. Jambo hili analifanya mtu yote ambaye anafanya hili jambo analifanya kwa siri sana, kwa sababu ni jambo la aibu. Na shetani akishamkamata mtu anampa aibu ndani yake, kwamba ili aendelee kumtesa mtu huyu asiongee wala asiseme, kwa sababu anamwekea ndani hofu. Akisema hili jambo kwa watu, ina maana mtu huyu atachekwa, wengine watamdharau, ni kama vile siri itafahamika, ni kama wale ambao wanafanya masturbation au kujichua. Umenipata vizuri? Iko hivyo. Kwa hiyo sasa, ikiwa unafanyaga hilo jambo au unasikia kufanya hilo jambo, kama kuna karoho fulani kanakujaga kujaga, mtu wa Mungu shughulikia sana mapema jambo hilo, mapema mno, ifukuze hiyo roho. Kama hujui, tafuta watu watumishi ambao wanaweza kukuombea. Bwana asifiwe. Kingine pia, fanya jambo moja. Shetani huwa ana tabia moja, iko hivi. Unaweza kana upo kwenye ndoa, inawezekana hata mume wako au mke wako anajaribu au anafanyaga hivyo vitu, au binti uko na mchumba, mchumba anataka kufanya hivyo vitu. Elewa kuna roho iko ndani ya huyo mtu mwenzio ambayo imeingia. Ile roho hata kama wewe hutaki, ukumbuke ile roho imemkamata huyo jamaa. Siku ukikubali umeingia kwenye mtego. Kama ni mwana maombi, shughulika na roho iliyoko kwa huyo jamaa au kwa huyo mume, au kama ni mwanaume, shughulika na hiyo roho iliyopo kwa huyo binti au mke. Kama umeoa ni mke wako, shughulika naye, shughulika na hivyo vitu. Usiposhughulika hilo jambo litatokea. Alafu iko hivi, mwisho wa siku kuna kitu shetani anakilenga. Mwanaume ambaye unafanya hili jambo, unamfanyia mwanamke hili jambo, au mwanamke ambaye unafanyiwa hilo jambo, aidha kwa kupenda mwanaume huyu akufanyie, au labda kwa sababu huyu mwanaume ameomba kufanyia hilo jambo. Iko hivi, nyinyi wawili hamfiki mbali. Shetani hapo mbele lazima awachanishe. Mwanaume ana tabia moja, sio mwanaume peke yake, hata mwanamke. Sana sana mwanaume, shetani baadaye atamuingizia roho huyo mwanaume, roho ya kukuchukia na kukudharau, kwa sababu anakuona amekufanyia lile jambo. Baada ya muda fulani mwanaume atakuchukia, atakudharau wewe mwanamke ambaye ulikubali kufanywa lile jambo, alafu atakuacha. Kwa hiyo ndoa, Ni mahusiano yatavunjika. Huo ni mtego, ni hatua nyingine ambayo shetani ameiweka hapo mbele. Lazima ndoa yako itavunjika, au kama ni mahusiano lazima yatavunjika. Kama ni uchumba lazima utavunjika. Na ukivunjika, unajua nini amekitarget hapo mbele? Shetani na mahesabu marefu ya muda mrefu. Akisha kuachanisha na huyu mtu, kwanza utaumia. Ndoa ambayo pengine mlikuwa unaitarajia hapo, pengine Mungu angekuja kuwasababisha mkaoana au mshofunga ndoa, manake ndoa itaachika, uchumba utavunjika, ndoa manake haitafanyika. Lakini wewe mwanamke ambaye umeathirika na hilo jambo, unapoenda usiposhughulika na hiyo kitu, ukumbuke ni spirit. Kitendo tu cha wewe kuingiliwa mara ya kwanza, tayari unapoenda mbele, hata ukiachana na huyu mwanaume utakutana na mwanaume mwingine, kwa sababu ni roho, shetani yuko ndani. Baadaye utajisahau, hata ile roho itakupandisha tena, utake ufanyiwe tena na mwanaume mwingine. Kwa utajikuta unakwenda mbele, lakini ni mtu wa kuachika, mambo yanakuwa mabaya, maisha yanaharibika, mwisho utatamani ujiue, na mwisho wa siku unaingia kwenye moto ule wa jehanamu, utaingia pamoja na shetani na hutamiliki chochote ulimwenguni, kwa sababu ni vitu vichafu ambavyo mbele za Mungu hataki hata kuvitazama. Sasa basi, kama unafanyaga hivyo vitu au unasikia kufanya hivyo vitu, kuwa huru, usiogope. Tafuta mtumishi wa Mungu. Hivi vitu madaktari hawawezi wakakusaidia, mtu wa Mungu. Hata kama ushawahi kufanya hivyo vitu, nilisikiaga ukifuatilia, nilisikia kwamba kuna wengine sijui wale wanawake wanaofanyaga vile vitu, kama sijui wanaenda wanafanywa sijui operation hospitali, lakini operation ile daktari atakufanyia operation ya kimwili, iko operation ya rohoni ambayo ni ya Yesu mwenyewe, ya Roho Mtakatifu. Operation ya rohoni inaondoa mizizi na huyo pepo, inamuongoa huyo pepo na mizizi yake, inamuondosha. Hapo ndo utafaulu. Lakini wanaenda hospitali hawaondoi hiyo roho, ila tu wanaondoa yale vile labda athari ambazo mtu amezipata kwa muda ule. Sasa basi, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na sasa kitu kingine, kama umepitia hicho kitu au unapitia hicho kitu, usione aibu. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye anaweza mtunza siri, kwa sababu watu wa Mungu, mimi najua duniani watu wana shida nyingi, wana matatizo mengi ya aibu, wanaogopa kuwaambia watu kwa sababu watumishi na wenyewe ni wahuni. Unamfuata mtu badala ya kuelekeza kitu anaanza kuongea kwa watu wengine, anatoa siri. Kwa hiyo kama umekosa mtu wa kukuombea, njoo kwangu mimi, nipigie simu ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, ukiwa mkoani, kama wale wengine ambao wamenipigia mimi simu. Mungu kwa kuwa alinionyesha hili, manake amenipa nguvu na uweza wake Roho Mtakatifu. Nikikuombea hiyo roho inaondoka, kama ambavyo mimi nishakupigiwa simu na wanaume ambao walikuwa wanaingiliwa na majini kinyume na maumbile, nikawaombea, Mungu akafukuza zile roho, mpaka leo wako vizuri. Wako wanawake ambao pia walikuwa na zile roho za usagaji katika maono, ndoto, wanaota wanafanya yale mapenzi, wanasagana na wanawake wenzio, kwa maana ni majini. Umenipata vizuri? Kwa ni vitu vya kuviombea. Kama una watoto ni mapema uwaombee vijana wako. Na hata kama unaona vijana wako bado hujaona mtu ana hiyo shida, shetani anza kumwekea mtego miaka 10 20 mbele akamvamia. Penda uzao wako kuweza kufanyaje? Kuweza kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niangalie muda hapa. Sasa yako matukio ambayo shetani mara nyingi huwa anayapanga kwa watu. Shetani akishamvamia mtu akampa zile roho, huwa anamwandalia matukio ambayo mtu atajikuta anakutana na yale matukio, ila katika ulimwengu wa damu na nyama mtu atashangaa, anaona kama vile tu tukio limekuja ghafla, lakini kwenye ulimwengu wa roho shetani ameshaandaa tukio. Iko hivi, kuna wakati shetani akisha kumpa hizo roho mtu, akishamwekea hizo roho mtu, baadaye anaanza kumtegea mtu matukio, labda siku fulani, eneo fulani, mazingira fulani, mtu huyu au mtoto huyu atabakwa na mtu fulani, mazingira fulani. Lile jambo likishafanyika kwenye ulimwengu wa roho, tarehe ikapangwa na yale mapepo na mashetani, maanake lazima itimie. Ataandaliwa mtu atakayefanya hilo tukio, na huyo mtu kama ni mwanamke, mwanaume, mkubwa au mdogo, atafanyiwa hilo jambo. Akishafanyiwa hilo jambo katika ulimwengu wa damu na nyama, shetani alizikagi na mtu, kazi yake ni kuaibika. Ina maana yule mtu aliyemfanyia lile jambo atakamatwa kama ni mbakaji au unafikiri unasikia kesi nyingi za watu kulawiti au kulawitiwa. Shetani ameshapanga na aliarrange hizo tarehe zote. Kila kitu huwa kimekuwa arranged. Sasa watu wengi huwa wanafanyishwa yale matukio. Unakuta huyu mtu katika serikali, katika ulimwengu wa damu na nyama, anakamatwa, ni kweli amelawiti, amebaka, anaisha miaka 30 jela. Shetani hapendi mtu anayemfanyia naye anayefanyiwa, wote inakuwa ni mali ya shetani. Ni mharibifu. Shetani hajawahi kupenda mtu hata huyu mmoja ulimwenguni. Elewa hilo, mwana wa Mungu. Na matukio haya mwingine ya huyu mwanamke Au mwanaume au mwanamke anayeingiziwa hizi roho, kwanza ataandaliwa mwanaume ambaye yule mwanaume atakuja, yule mwanaume ataanza kumtaka yule mwanamke afanye lile jambo. Ikitokea ile siku ikifika, hayo mazingira yatatokea. Mwanamke bila, yani wewe hutaelewa kama ni mwanamke, hutaelewa, utaona tu mbona imetokea tu ghafla, yani kwa sababu hakuna yule mwanaume sio kama atakuwa anajua, inaweza kaja ile roho ghafla au akawa anajua naye tayari ana ile roho. Kwa hiyo matukio mengi yatapangwa. Hata the same kwa wanaume ambao baadaye wanakuja wanabadilishwa wanakuwa mashoga, au wale ambao wanadhalilishwa. Ukiwa huna roho wa Mungu, shetani akikupangia chochote lazima kitokee. Labda Mungu kuna wakati anaweza akaamua akusaidie. Wako wale watu wale ambao shetani anaweza akakupangia tukio. Kama ni mwanaume anataka ufanyiwe hilo jambo, anaweza akakuandalia akakupa roho ya uzinzi, kulala na wake za watu. Utalala na wake za watu, shetani ataandaa tukio la ufumaniwe. Kwa sababu kulala na watu, mke wa mtu, maana ni dhambi. Mungu hana ulinzi kwako, maana shetani ataandaa tukio la ufumaniwe. Ukufumaniwa, wako wanaume ambao wana tabia na wenyewe wana roho za shetani, wakikukamata na wenyewe wanamuingilia wewe mwanaume. Kwa matukio ni mengi sana. Sasa nikupe neno la Mungu ambalo mwana wa Mungu litakusaidia, lakini muda wote na wakati wote ukikutana na hilo jambo, nimekueleza kwa ajili ya kupata msaada. Nipigie simu kama una hiyo shida au iliwahi kutokea. Sasa neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 22, neno linasema, Mungu anasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Yaani Mungu anazuia mwanaume usimuingilie mwanamke. Mwanaume usimuingilie mwanaume mwenzio, ni dhambi. Wewe sehemu yako ni katika lile ziwa liwakalo moto. Lakini neno lingine linasema katika Warumi 1:26, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambaye anabadilisha matumizi ya asili, yani mwanamke ambaye anatumia njia nyingine kufanyiwa lile jambo, amebadilisha matumizi ya asili kulingana na Mungu alivyomuumba, ni makosa na ni dhambi mbele za Mungu. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hawa ni wanaume ambao wanabadilisha wanawake kwa kuwalazimisha kuwafanyia yale matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, neno linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala wafiraji, watenda dhambi, mashoga, hawa wote hawaurithi ufalme wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu iko hivi, usikasirike, usistuke. Mimi nikupa mbinu ili umshinde shetani. Shetani kama amekukamata eneo hilo, manake anakuziba na macho, usione mahali pa kupata msaada, lakini msaada upo. Njoo kwa Yesu, tafuta watumishi au nipigie nikuombee, au tafuta watumishi uombee. Hakuna dhambi yoyote ambayo haiondoki. Hakuna kifungo chochote ambacho hakiondoki. Shetani anazibaga ufahamu wa watu wasiweze kuona kama kuna msaada sehemu, lakini msaada upo. Kwa hiyo haujachelewa. Mungu ana tabia moja. Unaona matendo, kama ushawahi kufanyiwa hayo matendo au ushawahi kufanya hayo matendo, Mungu ana operation za rohoni. Chochote ambacho mapepo yamekipanda kwa huyo mtu ni sawa na yule mwanamke ambaye amefanyiwa lile jambo. Huyu mtu au mwanaume ambaye amefanyiwa lile jambo, kuna athari mbili. Kuna athari za kiroho na athari za kimwili. Athari za kimwili ni kwamba mtu huyu anapokuwa anaingiliwa, ziko mbegu za kiume ambazo zinaingia kwa mtu. Zikiingia kwa huyo mwanamke, huyo mwanamke baadaye hizo mbegu zinaleta athari kwa huyo mwanamke. Itafanya Mungu anachokifanya, anaondoa zile athari za kimwili ambazo katika ulimwengu wa damu na nyama wanawake wanaenda sijui mahospitali, wanatafuta sijui kufanyiwa operation kuondolewa hivyo vitu, lakini Mungu anaondoa kwa maombi, anaondoa alafu anaiondoa clear. Alafu ya rohoni manake anamuondoa yule pepo. Kwa hiyo utakuwa mtu mpya ndani ya Kristo Yesu. Haijalishi uwe kanisani, uwe nje ya kanisa. Watu wanaibiwa mahali pote. Kuwa ndani ya kanisa sio kama ndo uko salama. Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa kilichopotea. Kilichopotea ni kipi?
Ni pamoja na wewe au mtu fulani ambaye unamjua amefanyiwa vitu hivyo au yupo kwenye hicho kifungo. Yesu yupo kwa ajili ya kumwokoa. Njoo ukutane na Yesu, njoo ukutane na nguvu ya Mungu itakayokutoa kwenye hivyo vitu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Siku ile usije ukaikosa kuingia mbinguni. Mungu ni wa ajabu. Mbingu ile Yerusalemu mpya ameiweka kwa ajili yako. Ukitafuta msaada leo ukapona, hata ikitokea Mungu amekuponesha leo, amekusamehe hizo dhambi na akakuponesha leo hii, lakini kesho ukafariki, maanake unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, namba yangu ya simu ni hiyo kwenye screen. Nitafute sana WhatsApp, nitafute pia simu ya kawaida, ninapatikana kote. Lakini pia niseme watu wa Mungu, kipindi kama hiki Mungu amenipa, ameniambia muda sio mrefu ananipa kanisa, kwa maana nitafungua kanisa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kanisa linahitaji vyombo, sijui kiwanja, yani vitu vingi vyote ambavyo unajua vinahitajika kwenye kanisa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ninakuomba kama uko tayari, vingine unaweza ukachangia ukanua kidogo kidogo, ukatuma fedha, au kama una viti, una vyombo, una system, nipigie simu, nifuate sehemu fulani, nije nichukue hivyo vitu. Alafu nasubiri tu Mungu ambako atanionyesha ni sehemu fulani, maki imekaribia. Mimi maisha yangu yote sasa hivi nafanya kila kitu Mungu ananionyesha. Yaani mimi kabla siku haijafika kesho, Mungu ananiambia, naanza kuona zile sehemu ambazo nitapita, nitaenda. Afu bado nikipita siku inayofuata ndo najua, kumbe niliona jana. Ina maana maisha yangu yameshapangiwa. Kila kitu kwangu hakuna kitu kipya. Vyote vimeshaandaliwa. Kwa ina maana na hiyo sehemu alishaniambia itakuwa ni maeneo ya Mbezi, Mbezi Beach. Sasa sijajua ni sehemu gani. Kwa atanifunulia, ataniambia. Kwa hiyo Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tusikae kwenye dhambi, tusishikilie dhambi. Yesu anazo nguvu za kutukomboa na ukombozi wako umefika katika jina la Yesu. Usione aibu kutafuta nguvu ya Mungu ikuponye, maana ndio usalama wako. Ubarikiwe mwana wa Mungu. Amen.